Kwenye event hii ambayo imenileta leo, nimekula suti yangu hapa kwa sababu ni event ambayo ina heshima na lazima nioneshe heshima vile vile. Women in Music Tanzania, nipo na Jusna hapa, tumezungumza naye kwenye Access, lakini ilikuwa ni mambo mengine, ila leo yeye hapa ndio mwenyeji wetu na leo ndo alikuwa anafanya uzinduzi kuintroduce, na watu wengi wamekuja, wasanii mbalimbali, kina Gigy, kina Feza, Frida Amani na wengine wengi. So imekuwa ni siku nzuri sana Jusna, bila shaka
Yes, na siku ya muhimu sana kwa sababu obviously this is a major moment for us, kuweza ku launch this platform ambayo is dedicated kukuza biashara ya mziki wa Tanzania and centrally focusing on women. And I think yani there's a real need for it. Kwa hiyo yeah, nimefurahi sana.
imekuwa siku nzuri. Hebu kwa haraka tutambulishe management ya Women in TZ.
Okay, so I'm the chair of Women in Music Tanzania. And then we have the co-chair, Natasha Stambuli, who's also the general manager at Boomplay. And she also sits on the advisory board for the Recording Academy, which is the Grammys. Alafu pia tuna Sandra Brown, who is the vice of sorry, the vice of communications, ambayo pia she's an artist manager. She's a artist brand developer as well katika kampuni yake inaitwa Stargaze Management. And then we also have Claire Meese, ambayo she's a marketing specialist and she's our vice of events. Alafu pia tuna Anna Marie Shingoma, who's the vice of membership, but she's also our lead counsel and she's the founder of Quinn Law Chambers, ambayo ina represent wasanii and sports and entertainment. Yeah.
Kwa ukweli kabisa niseme kwamba mmechaguana, yani vichwa vyote vipo kwenye taasisi hii, naamini mtafanya mambo makubwa sana. So lengo la hii ni nini, Women in Music?
Ni kama nilivyosema, it's about the advancement of women and the empowerment of women and education of women. Kwa hiyo, as well as kuelimisha and to strengthen wanawake waweze kujua kwamba having a career in music can be a real thing. Sio tu kama an artist on the creative side, but also an executive side. Lakini vile vile pia ni kupigania haki za wanawake katika biashara ya mziki and to deal with some of the changamoto ambayo that they face in this industry. Lakini so we have various initiatives that are launching ambazo ziko aligned with those goals. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana, lakini pia ni muhimu kusema kwamba lazima tujiunganishe na wanaume pia, and we also need them, and vile vile wao pia wanaweza kujoin the initiatives na wanaweza kuwa members as well, kwa sababu obviously lazima tupambane na tujiunganishe in order for Tanzania to grow in general, the industry here.
Kwa hiyo kutakuwa kuna members ambao watajiunga, sio?
Yeah.
Na process ikoje?
Okay, kwa hiyo there's a very, very simple membership process. All you need to do is you need to sign up through a form. You fill out the form. It's a very simple form, just your name, your contact information, and your occupation. Alafu, once you become a member, it means kwamba there will be firstly direct communication, and it also means kwamba you have exclusive access to some of the membership. I mean, some of the benefits that we're going to offer through the WIM chapter. Lakini for the first 6 months itakuwa bure, so we're offering it completely free. So yeah, it's very beneficial to join as a member. Lakini sio yani it doesn't mean kwamba for those who are non-members that they can't come to any of our events. It just means kwamba you have direct and exclusive access to the network and the platform.
Okay, awesome. So event imekuwa successful sana, watu wamekuja. Naamini kuna watu wamewezesha hili. Ungependa kutoa shout zozote?
Yes. Yes, shout out to, of course, all of our sponsors. Lakini mainly I would like to shout out CD Baby. CD Baby are a distribution company. Kwa hiyo yani wame support sana to help us deliver this event. Lakini kitu kikubwa sana through CD Baby and our partnership with CD Baby, today we've been able to offer all of the artists, wasanii wote waliokuja leo, we've been able to offer them free distribution packages, which means that they now, by using the WIM Tanzania code, they're able to release an EP or release an album for free kupitia CD Baby. And hiyo imewezekana kupitia the SVP of Marketing and Community Strategy ambayo anaitwa Feza Khan Thompson.
Kwa hiyo tuwashukuru sana. And again, hiyo pia inatoa example of the global connections ambazo tunaweza kuziingiza hapa Tanzania and the power of the Women in Music Network.
Nasubiria kuona mambo makubwa sana kutoka kwa Women in Music Tanzania. Na la mwisho ambalo ungependa kuambia waliokutazama hapa ni lipi la kuwafurahisha bila shaka?
Okay, well, we're here for you. Tutafute. This is a network and an organization and a community that is for all Tanzanians, and we are really passionate about it, and we want to do the big work, and tuko tayari. And shout out SNS!
Yeah, anytime just na asante sana na Mungu awape nguvu ya kupambania muziki wa Tanzania kwa kadri inavyowezekana.
Thank you.
All the best.
Asante. Thank you.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.